So ladies and gentlemen, we have these sisters of ours from Saudi Arabia ambaye alikuwa anasafiri kwenda zake Kenya, lakini alipofika zake airport pale Riyadh akapata mizigo yake kadha wa kadha alikuwa ameibeba haikulipiwa, ama ni mizigo ambayo ilikuwa haijalipiwa pesa, hivyo basi ikambidi na kumlazimu atoe pesa zake ambazo alikuwa nazo taslim aweze kuzigeuza ili aweze kulipia ile mizigo ndiyo ipaswe kuenda.
Nimesikia timu
Tumsikilize mwanzo.
Nimesikia team strong. Mtu akitoka kwa nyumba awe na pesa extra. Kama mdosi hajakulipia extra bag, please tabaki airport. Yangu imebaki airport, luggage mbili, moja ikabaki, nilikuwa na tatu. Tafadhali.
So ladies and gentlemen, I'll come back hapa niseme ya kwamba always whenever you need to travel, wakati unataka kusafiri ni bora zaidi kujipanga. Tunasema msafiri ni yule ambaye yuko bandarini ama yuko baharini, yuko bandarini anaelekea baharini, ikimaanisha kwamba msafiri ni yule yeyote ambaye lazima ajipange, lazima ukuwe na masiku ambayo mwenyewe utajiweka sawa. I think most of the nilileta video hapa, nikaleta video nikaonyesha how people are supposed to arrange the luggage, jinsi gani ambao unafaa upange mizigo yako, jinsi gani ambavyo unafaa uangalie tikiti yako, ni muda gani ambao unafaa ukuwe na tikiti yako ama ujue tikiti yako ushaiona tayari. There's this tendency of ya kwamba mtu anakwambia, bosi wako anakwambia kwamba utasafiri Jumatatu ijayo, jipange. Wewe umeambiwa tu utasafiri Jumatatu ijayo, jipange, hujapewa tikiti, hujaonyeshwa tikiti, hujajua hiyo Jumatatu ikija utatoka saa ngapi, hujajua Kenya unashuka airport gani, hujajua Kenya unashuka saa ngapi. Umeambiwa tu wewe jipange, Jumatatu nasafiri, na pia unapiga tu ndari, nashukuru Mungu alhamdulillah, Jumatatu nenda zangu nyumbani, nisubiri ni airport hapo. Hujajua anything about that safari. Wewe umeambiwa tu jipange, Jumatatu nenda zako. Mwisho wa siku ikishafika hiyo Jumatatu unapewa tikiti ambayo imelipiwa mzigo wa 13 kilogram au unapewa tikiti ambayo imelipiwa mzigo wa 20 kilogram peke yake. Unaenda zako airport. Ukishafika airport umebeba na mizigo yako mitatu, bag zako tatu kilo hapo. Ukishafika pale unaambiwa kwamba hii tikiti yako imelipiwa kilo fulani na fulani, so utabidi ulipe kilo zingine, hizi zingine utabidi uzilipe, kama sivyo mzigo uache hapa kwenye charity ama yani that's what people are. Na I'm very much sure 100% ya kwamba hata huyu dada yetu pia it's the same thing ya kwamba alipopata tikiti hakuanza kuangalia ile tikiti inasema nini na hakuanza kuangalia ile tikiti inamshauri nini, kwa sababu tikiti ndio inafaa kuwa guideline yako wewe ujue wazi kabisa unasafiri saa ngapi, utajipanga na mzigo wako vipi, na ni kilo ngapi unaruhusiwa kusafiri nazo kwenye hiyo safari yako, ni kilo ngapi ambazo umepewa zimelipiwa, ni kilo ngapi. It's easy, na ujue unaenda na ndege gani pia. Haimaanisha kwamba uko Qatar sasa hii unasafiri unaenda Kenya au unaenda Tanzania au unaenda zako uwe kwa sababu uko Qatar ufikirie oh, mimi nitasafiri na Qatar Airways, ama uko Saudi Arabia sasa unasafiri ufikiria kwamba utasafiri na Saudi Airlines. Sivyo, it's not like that. Get to know that lazima uko na tikiti yako, na ile tikiti yako pia uisome vizuri, ujue kabisa tikiti yangu mimi ni hii na hii na hii, natoka saa fulani na fulani na fulani, of which hata ile siku ya kutoka pia wewe mwenyewe unaweza ukainsist yule bosi wako ama ukainsist ile time yako ya kutoka. Na hino sio kwa sababu ya wale peke yake ambao wanatoka Kenya kusafiri hivi ama kutoka huu upande wa huu kwenda zao kule, lakini hii ina apply kwa mtu yoyote yule ambaye yuko karibu kusafiri sahihi. For me I do say that hata tikiti zinaweza zikakatwa 2 months before the traveling date. 2 months, yes, zinaweza zikakatwa tikiti, but kwa sababu most of you fans unapata tikiti maybe week, 2 weeks, najua sana sana uko hivyo 2 weeks ama 1 week. Omba ile tikiti. Ukiambiwa mtu, ukihakikishiwa kwamba unasafiri siku fulani, omba ile tikiti uko nayo. Once ukishakuwa na ile tikiti yako wewe mwenyewe mkononi, ni vizuri sana unaweza ukajipanga. Hata kama huwezi jua kuisoma tikiti ukaelewa, unaweza pia ukatumia mtu mwingine, kwa sababu most of the ticket size zinaletwa na PDF. Hata kama ni pepa uipige picha, utumie mtu mwingine at least akuelekeza, kuelezee ya kwamba mzigo fulani na fulani na fulani utaruhusiwa kubeba bure, lakini mzigo fulani na fulani ukishazidi kilo fulani na fulani itabidi ulipe pesa. Na unaweza ukaingia kwenye Google ukaona ile airlines ambayo tikiti umepewa, ukajua kabisa mimi nikibeba kilo extra kilo moja itachajiwa shilingi fulani na extra kilo mbili itachajiwa pesa fulani. It's easy. Some of the airlines wanakubali dollars peke yake. Hata ukienda either na Qatar Riyal ama Saudi Riyal ama Kenya shilling watakataa, watakwambia go change that money into dollars ukuje ulipe. So ukishajua kama ni Saudi Airlines ambayo utaitumia, at least unaweza enda kwa Google ukaona Saudi Airlines Inalipisha kilo ngapi kwa extra, mzigo extra. So kama Saudi Airlines inalipisha kilo moja inalipisha dola 2 ama dola 5 ama dola 10, unaweza ukaona na utaona can I pay into dollars ama can I pay into Kenyan shilling ama can I pay with PayPal ama can I pay with Saudi Riyal. At least unaweza ukaona, itakwambia no, you can pay only through dollars ama you can pay with Kenyan shilling as well. Hivyo unajionea, unaona itakusaidia. Lakini hebu imagine umeenda paka airport, you are stranded, you are just there. Ukifika pale unaambiwa ulipe into dollars, hata hujui ofisi ya dola utaipata wapi that time. Ukiangalia uko na mizigo miwili, ile mizigo miwili, mzigo mmoja peke yake kilo 20 ndio umelipiwa, ule mzigo mwingine unaambiwa you have to pay for this. Ukiangalia hauna pesa. So msichana alikuwa anashauri wenzake, anakiambia kwamba please ladies ambao mnatoka Saudi Arabia, once mkisafiri make sure that mko na pesa ambayo iko mfukoni extra, ili msiende kwa stranded airport mkasimama. Lakini anashindwa kuwashauri ya kwamba tafadhalini angalieni tikiti zenu before mtoke kwenye nyumba zenu, kwa sababu na I'm very much sure laiti yeye angeangalia tikiti zake, angeangalia tikiti yake vile ambavyo inamshauri ama vile ambavyo inamguide, asingeweza kutoka ndani ya nyumba bila kumuuliza bosi wake, kwa nini umenilipia mzigo nusu na unajua kabisa mimi niko na mabagi matatu? Amwambie basi bagi nyingine afadhali niache hapa, nikirudi nitakuja chukua, kwa sababu sina pesa kuilipia, na nikienda zangu airport kama sina pesa ya kulipia, that means ino bagi nitaambiwa nirusha kwenye charity. So whatever I've carried in this bag, itabidi nifanye nini? Nivirusha kwenye charity, sitaweza kusafiri navyo kwa sababu sina pesa kulipia. So huyu msichana anafaa akuje tena aje ashauri wenzake vizuri, aache kuwadanganya, kwa sababu mimi nitasema amewadanganya wenzake. There's no way that mtu sahi anafaa abebe pesa nyingi kwenye mfuko ati kwa minajili ya kwamba akifika airport aweze kutoa hizo pesa airport ili alipie ile bagi yake, not unless aseme maswala ya extra luggage ama extra kilograms zikishazidi pale airport, hiyo ni sawa, ubebe pesa extra ili uweze kulipia. Lakini kama ni maswala ya kwamba ni bags kidogo chache peke yake zimelipiwa, zile zingine hazikulipiwa, nafikiri ni maswala ya kwamba yeye mwenyewe hakusoma ticket, kwa sababu ticket inaandika vizuri ya kwamba umeruhusiwa two luggage na one luggage mgongoni. Most of the airlines iko hivyo, na some of the airlines pia sana sana za short distance, unaweza ukaambiwa tu ni one luggage pia. Yes, ziko unaambiwa tu ni one luggage unaruhusiwa. So ikiambiwa ni one luggage unaruhusiwa, haimaanishi ati huwezi beba luggage zingine. Unabeba luggage zingine, lakini zile luggage zingine utaambiwa ulipie. I think I'm very much clear there. Ukiambiwa kwamba hino airlines inabeba two luggage peke yake of 23 kilogram each, two pieces, haimaanishi kwamba ni lazima ukuwe strictly ndani ya zile two luggage. Unaweza kuwa na zaidi ya two luggage, lakini whenever you have more than two luggage utakuwa umeenda kando na vile ambavyo tikiti imekuguide, of which watakwambia ulipie zaidi ama zile ambazo ni extra uzilipie. So ile atakulipia pia lazima uwe umejipanga in a way that tunajua kabisa mimi nimebeba extra kilo fulani na fulani na natumia ndege fulani na fulani na ndege fulani na fulani, kwa kila kilo ambayo itazidi ni lazima nilipe pesa fulani na fulani, na hiyo kilo, hiyo pesa wanataka iwe real ama wanataka pesa yoyote ama wanataka ile pesa lazima ikuwe ni nini, ni dollars. So you have to know such things. Juu ukifika pale airport kama wanataka Kenyan shilling, there's a way that hata unaweza ukatuma mtu pesa kutoka Kenya akakutumia na M-Pesa, yes, na ukachange hiyo pesa into M-Pesa ukaweka kwa PayPal na ukachange into dollars ukapeana. But there are some things of which we need to plan ourselves before we go to airport. Na nasema hivyo, lazima ujipange before uende pale airport. Usiende tu kienyeji kama bus station ya mabasi ya mtaani. Lazima ujipange, ujiweke sawa, ujue unasafiri, unatoka nje ya nchi unaenda nchi nyingine, ni safari, ni hatua. Muombe Mwenyezi Mungu akupe ile subra, usikuwe mtu wa kupapatika ukafanya vituko ama ukachukua uamuzi ambao utakuja utakufanya ujutie baadaye. So I think I'm much clear about this. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.